A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online. Hakikahiinifahariyetu. Karibu tena na tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Katika kipindi hiki tunakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusiana na tiba. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman, Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Hakika mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online, kipindi chetu kama ada yetu kinakuwa kinaruka kila siku ya Ijumaa tatu na siku ya Alhamis. Kwa hakika ni kwamba hakika hii ni fahari yetu. Siko peke yangu, bali ada yetu tunaye Sheikh Salum Mardhia ambaye ndio shekhe wetu anayetuhudhurishia mada katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Na tusalimiane. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah.
Tamaman.
Tamam.
Insha Allah.
Asante sana.
Msalimie mtazamaji mpendwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab ya rabbi aghnina bil faqri ilaik wala takilna bil isti'na'i anka ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina waqina sharra an-nifaqi wal munafiqin.
Amin.
Irhamna wa'afina wa'fu anna warzuqna wahdina wa anta khairur raziqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo ambayo yaliyokuwa mema kabisa, sasa tunaingia moja kwa moja katika maudhui ambayo tuliokuwa tumekuandalia katika siku ya leo. Na mada yetu ya leo tunaingia sasa pale mahalu shahid vile vile ambayo unavyokusudia kuhusiana na masuala ya majini. Na hii vile vile ni maombi yenu watazamaji wetu wapendwa wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni, ni kwamba kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo katika mada yetu ya majini leo tutamuomba Sheikh atuzungumzie kuhusiana na mambo ya majini, na hususan leo tukimwangazia huyu anayeitwa jini mahaba. Jini mahaba ndio leo tutaweza kumwangalia zaidi. Naam Sheikh.
Naam.
Tukimtizama huyu jini mahaba, tuna ni jini gani na pahala pake ambapo anapokaa na kuhusiana na harakati zake, ni nani huyu jini mahaba? Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum kwa mara thani, ndugu mtazamaji wa KTV TZ Online. Ama mada hizi tunakuletea kwa faida yako na faida yetu sisi na faida ya mtu yoyote ambaye atatutizama kupitia KTV, ili apate kujua athari za mashaitani, athari za wachawi na kujikinga kwake. Manake majini wako tofauti.
Naam.
Lakini na kila jini anakuja na balaa lake. Na vipi utajilinda kuweza kukabiliana na balaa la shetani? Ama je, mgonjwa ashaathirika na matatizo ya jini, vipi ataweza kutibika?
Naam.
Haya ni mambo muhimu sana ndugu mtazamaji, kwa sababu watu wengi hapa ndipo wanapokosea na kwenda katika ushirikina. Hapa amepigwa mwanawe na jini, atakwenda katika mambo ya tiba za waganga kuku, kwenda kufanya shirki, ili mradi tu anataka mwanawe atibike. Matokezeo yake anafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Kuna watu wanajiita makuhani wa kutoa majini. Ukifika pale una jini, unaambiwa lete chano. Chano kile utaambiwa lete mikate ya kumimina, utaambiwa lete usinga, utaambiwa lete unga wa ndere, utaambiwa lete vitu, wataagiza vingi sana, vinatiwa katika sahani moja. Ama utaambiwa na lete soda ya Coca-Cola. Mpaka utajiuliza jini gani anataka Coca-Cola?
Naam.
Jini gani anakula chano? Chano kile ni ushirikina. Tayari ushaingia katika shirki bila kujua. Utakwenda kutafuta vile vitu utaviweka, matokezo yake unamkasirisha Mwenyezi Mungu kwa vitu asivyovitaka yeye. Tiba, maradhi yapo, lakini na tiba yake ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Kila ugonjwa una dawa yake, kila ugonjwa fahamu, na kila maradhi yana tiba yake.
Naam.
Kwa maana hiyo maradhi ya kishetani yana tiba yake, na tiba yake inapatikana wapi? Tiba ya maradhi ya kishetani inapatikana katika Qur'ani. Lazima upate mtaalamu mjuzi wa kujua mtu huyu anasumbuliwa na jini wa namna gani. Majini wako wengi, tutawazungumza siku za mbele. Leo tutamgusia huyu Shamharushi al-Mahabba au Jinnu Ashiqi au Zaitun binti Ibilisi au Jini Shamharushi al-Mahabba. Ni nani huyo jini? Majina mengi anayo, lakini jini huyu ni Jinnul Bahri.
Tayyib.
Huyu ni jini wa baharini, anatoka katika bahari ya nne, ndio makazi na ndio maskani yake na ndio nyumba yake anayoishi, bahari ya nne. Bahari zina tabaka, kuna bahari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kama vile ardhi zilivyo.
Ina maana unapozungumzia bahari ya nne, ina maana hizi bahari kuna bahari nne au inakuwa vipi mpaka unasema kuna bahari ya nne?
Bahari ya nne ni bahari yenye kina kirefu na ni bahari katika tabaka ambayo hii ni ilmu ambayo inataka falsafa hasa kuizungumza, na wasomi wanajua.
Ni fani kubwa sana, naam.
Mimi sijasoma chochote isipokuwa ni mambo ya kufunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Kwa hivyo hiyo bahari iko chini.
Chini sana, kina chake ni kirefu na iko katika kina kirefu.
Taban.
Huko ndo wanapatikana majinul bahari. Jinul bahari ama Zaitun binti Iblis. Akiwa mwanamme anasumbuliwa na jinul bahari, yani jinu mahaba, ataitwa jini mahaba. Akiwa mwanamke ataitwa jinu ashiq, lakini wote ni jinul bahari. Na jini mwanamme na mwanamke hawa wote wanatoka katika bahari ya nne, kule ndo maskani yao, na wanatoka mara nyingi majini hawa wanawaingia watu wanaoishi mwambao wa bahari, nchi zao zilizozunguka bahari, ndio wengi wanaopata athari za jinul mahaba.
Lakini shekhe hapa, sababu mimi na vile vile namwakilisha mtazamaji, ni kwamba unapozungumzia Shamharushi al-Mahabba na unapomzungumzia Zaituni binti Iblis, huyu ni jini mmoja ambaye ana majina mawili au hawa ni majini wawili tofauti?
Naam. Ama wale wote Zaitun binti Ibilisi, Shamharushi al-Mahabba, Jinnu Ashiqi, Jinnu al-Mahabba, wote ni jinnu al-bahar, ni majini ya baharini. Hilo ndio jina lao. Ni katika Ummu Subiani. Tufahamu kwamba Ummu Subiani ana makabila mengi.
Kwa kama ni ukoo ule.
Ukoo wa Ummu Subiani maalum ambao umejikita katika kuishi katika bahari.
Ukoo.
Na ndio maana mwenye dalili ya kwamba anaye jini mahaba au anamtambalia ataota mara nyingi anapelekwa baharini, au anakwenda katika bahari alafu anafika chini kuna jumba la dhahabu, anaingia kule ndani anakuta watu wengi, anakaribishwa.
Naam. Naam. Tayyib.
Au mwingine ataota anakula vitu vya baharini.
Naam.
Mtu mwingine lazima aote ndoto za bahari, anaruka juu ya maji ya bahari, yuko anatembea huku anaruka, anasema mbona anaruka bahari, kumbe ana jini mahaba. Jini mbaya sana. Jini huyu dalili zake kwamba unaye na dalili zake kwamba umeathirika na shetani huyu, kwanza kuwa na hasira mara kwa mara, na hasira ile itapelekea mpaka ndoa yako isisimame
Kuwa na hasira. Kwa pande gani hizi hasira? Kwa mwanamme au kwa mwanamke na mwanamme?
kote.
Pande zote mbili.
Mwanamke anaweza kuwa na hasira, mwanamume akawa na hasira. Kuna mwanamume leo hana hasira na marafiki zake nje, hana hasira na wanawake wa nje, na akiweko nje anacheka na kufurahi, lakini akiingia tu ndani ya nyumba yake uso umekunjwa 11 katika kichwa.
Naam. Tayyib.
Unaanza kuona hafurahi na mkewe, hafurahi na wanawe, anasumbuliwa na nini na hajakoswa chochote. Jini mahaba anafanya kazi yake ya kuharibu ndoa,
Sasa shekhe, naanza kufahamu kwa zile mada zetu za nyuma zilizokuwa zimepita, ile yufariquna baina almar'i wa zawji, sasa ndio inafanya kazi.
baina almar'i wa zauji. Na huyu ndo mwenyewe hasa huyu jini mahaba au jinu ashiqi au shamharushi almahabba au Zaitun binti Ibilisi, huyu ndo kazi yake kuharibu ndoa,
Tayyib. Naam. Kwa hivyo dalili ya kwanza kuwa na hasira.
kuwa na hasira.
Tayyib.
Na dalili ya pili kwamba wewe unaye jini mahaba, kuhisi usiku unalala na mwanamume ambaye si mumeo, ama unalala na mwanamke ambaye si mkeo.
Tayyib.
Yani tutafahamu hapa kwamba anakuja mtu katika maumbile ya mtu unayemfahamu na anakukamata mwili wako, huwezi kumzuia, hata mkono kuunyanyua unashindwa.
Ni
Tena mwingine utasoma, umelala kwa kusoma Qur'ani, utasema je, mbona nimelala mimi nikasoma Qur'ani lakini bado ndoto hizi zikaja? Yako makosa, na iko njia shetani anaitumia katika udhaifu wako.
Binadamu yoyote, kullu binadamu khataun wa khairu khataina at-tawwabun. Anatizama huyu ana udhaifu gani? Kwa maana hiyo jini mahaba anakujia usiku na unaanza kutembea naye katika kitendo cha jimai cha ndoa kama mumeo au kama mkeo. Wakati huo huo kwa mmeo hupati raha ya aina yoyote, wala kwa mkeo hupati raha ya aina yoyote. Zaidi zaidi, mkeo akikutaka katika tendo la halali unaanza kuchukia na kukunja uso, unamwambia mimi leo nimechoka, wala hujachoka. Na mwanamke pia akitakiwa na mumewe anasema leo nimechoka. Hakuna mwenye hamu na mwenzake katika nyumba. Haya ni matatizo ya jini mahaba. Na jini mahaba akiingia katika nyumba, ufukara lazima uwe ni jirani wa nyumba hiyo.
Akiingia kwenye nyumba anafukarisha watu.
Naam, anafukarisha
Kitu gani kinachofanya mpaka afukarishe?
ili msipate nguvu ya kuweza kuja kujitibu, yeye akapata kuondoka.
Tayib.
Sasa anaona pesa ndo kila kitu.
Naam.
Inna darahima fil amakini kulliha takhsu rijala mahabbatan wa jamala fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha inna alghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa sadaqu ma qala.
Tayib.
Ndio pesa duniani inamsababisha mtu kutisha na kupendeza. Ukiwa na pesa utafanya kila kitu. Sasa anaona kwanza akupige katika uchumi ukose pesa ili usije ukajitibu, ili yeye akapata kuondoka kwa uzuri, kwa kutaka kwa asitake aondoke.
Naam.
Sasa jini mahaba, mara nyingi mtu mwenye athari za jini mahaba atakuwa fukara, bimaana hakuna kitu atakachokifanya katika maisha yake kitakachompa faida.
Tayib.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, jini mahaba akikuingia ndani ya nyumba yako lazima atengeneze maradhi.
Maradhi.
Maradhi ya kuwashwa na mwili, maradhi ya kutembelewa na vitu katika mwili, maradhi ya kuripukwa na moyo, maradhi ya wasiwasi, kutishika. Unaweza ukatundika koti lako au kanzu yako katika msumari, lakini inakutisha usiku, ukahisi kama kuna mtu kajificha nyuma ya nguo uliyoitundika. Ukaamka saa 8 za usiku na ukapiga kelele. Ama kuhisi kama mfano unatupa katika mlima halafu ukaanguka chini ya kitanda chako. Ama kusikia unaitwa jina lako fulani kwa sauti ya mwanamke ama sauti ya mwanamume.
Inatoka wapi ile sauti unayoita?
Jini mahaba huyo kazi yake anatoa sauti ile. Ama kuhisi macho yako kama alikuwa yanapata kiza mara nyingi, unahisi kiza cha macho, au kama mdudu anatembea, au kutetemekwa na jicho, ama sehemu za mwili kutetemeka, nyama za.
Tayib.
Haya yote ni dalili kwamba jini mahaba yupo. Na vile vile kama hujaoa basi huowi, maana kila unapoposa unakataliwa. Na uwezo unao wa kuoa, lakini unakataliwa from nowhere, unaambiwa wewe hufai kwa mume.
Naam. Tayib.
Na kama ushaoa basi hakuna raha katika ndoa, utakuwa kila siku unahesabu vyuo, unaoa ukiacha, unaoa ukiacha, unaoa ukiacha. Na kama ushaolewa hal kadhalika utakuwa huna raha na mumeo. Na kama hujaolewa basi ngumu kuolewa.
Watu wanakuja wanarudi, wanakuja hawasimami.
Wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi. Sasa lazima tutengeneze njia ya watu kujikinga na jini al-mahaba. Ana mabalaa mengi sana.
Asante sana mtazamaji mpendwa wa KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu. Kipindi kinachoendelea ni Hadiyatu min Allah, na mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana na swala hili la jini mahaba, na hii ni mada tamu sana, na Sheikh leo na maswala ambayo ya kutosha sana, kwa sababu kila unapozungumza mimi mwenyewe binafsi unanigusa juu ya swala hili. Tunapozungumzia jini mahaba, umetaja hapa Zaitun binti Iblis na ukataja Shamharushi mahaba. Je, hawa wakati mwingine huwa wanawachukua watu na kwenda nao katika hizo bahari au wanawafanya kindoto tu?
Unajua zile kuna ndoto za kweli na ndoto za sheitani.
Naam.
Ndoto za kweli zinajulikana, zinazootwa kabla hata haijaingia alfajr, saa 8 9 usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa wenzetu kule Arabuni wanaita saa 2 usiku, saa 2:30, saa 3. Hizi ndoto mara nyingi zinakuwa zina ibra kubwa, nafahamu.
Naam.
Lakini ndoto zilizobakia zote za mashaitani. Ndoto ziko za aina mbili tu, unafahamu eh? Sasa ndoto zile unavyoota unakwenda baharini, wanaweza wakakupeleka kweli baharini, naam, katika hali ya usingizi, na ukabebwa katika njia za ushirikina, za kichawi.
Wanakupeleka kweli. Naam.
Kuna uchawi maalum hapo unatumika, kwa sababu uchawi maana yake ni vitu kufanya ambavyo havifikiriki kwa sura ya kawaida, yani vitu vinatokea ambavyo si vya kikawaida.
Tayib. Naam.
Na ndio maana wachawi adhabu yao unaweza toka mkata kichwa katika sheria ya Kiislamu. Mtu mwanga unaweza kumkata kichwa. Qatilu alladhina yalunakum minal kuffar walyajidu fikum ghilzatan. Wachawi hawa ni watu wa kuchinja tu katika zile zinazotumia taratibu za kisheria, nafahamu, kwa sababu ni watu wabaya.
Katika zile nchi ambazo zinakuhukumiana taratibu za kisheria. Naam. Tayib.
Sasa Hawa majini na wao wako wachawi. Yani kama tulivyo wanadamu, kuna wema na wabaya. Na ndio maana Qur'ani imeteremka, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, nilinde na shari za majini, mashaitani wa kijini na mashaitani watu.
Tayib. Naam.
Mashaitani watu ni wapi? Wale wanakuambia twende disco, twende huku, twende tukafanye mabala haya, twende tukaibe, twende tukavute unga. Hawa ni mashaitani watu. Huwezi we mtu kama sio shetani akakulisha unga. Unga ndio maana unapigwa vita katika dunia nzima, na serikali yetu pia inapiga vita unga. Na kwa sababu gani?
Naam.
Hauna faida na ni hasara ya taifa, ni janga kubwa.
Tayib. Naam.
Au watu twende kwenye ulevi, unalewa mpaka kupindukia. Mnifahamu?
Naam.
Hatima yake alkhamru ummul fawahish. Ulevi ni mama wa machafu yote. Mtu kulewa anaweza kafanya mabala. Hawa ni mashaitani watu wanaokushawishi katika maasia.
Naam. Tayib.
Na kuna mashaitani wa kijini. Hawa sasa ndio wao kina Shamharushi al-Mahabba, kina Zaitun binti Ibilisi, kina wako wengi, tutawazungumza wengine tunavyoendelea.
Tutawazungumza katika vipindi vinavyofuata.
Unafahamu?
Naam.
Lakini jini mahaba anawaingia watu kuwaharibia ndoa.
Naam.
Jini mahaba analeta ufukara katika nyumba yako.
Naam.
Jini mahaba anakuondoshea bahati. Yani uwe huna bahati wa nuksi na mikosi, ndio mavazi yako.
Jini mahaba.
Sasa kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu ukipata nuksi, ukipata mikosi, yeye atapata nguvu ya kukutawala.
Tayib.
Na mara nyingi jini mahaba anakuvunja moyo katika kwenda katika tiba. Kuna watu leo wataangalia KTV TZ online hapa, na alhamdulillah wengine wana comment vizuri katika kipindi chetu hichi.
Naam. Tayib.
Mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kila la khair.
Amin ya Rab.
Na wako wengine wataandika maneno yalikuwa sio, lakini pia na washukuru, tuseme alhamdulillah, kwa sababu wale huwezi kujua wanasumbuliwa na shetani wa aina gani.
Alhamdulillah Rab.
Maana jini huyu mbaya sana, anaweza akawafarakanisha watu na wazazi wao, anaweza akawafanyia watu ile haki ikawa kama batil.
Tayib. Tayib.
Sasa leo unaweza ukamwona mtu anatukana mashehe, anatukana kila kitu, wala usije ukamchukia ukadhania kwa nini anafanya hivi. Pengine ana dudu ili jini mahaba, au pengine kuna jini huyu anaitwa Subiani, akija mwenyewe ndo balaa zaidi.
Tayib.
Au kuna jini au kina Maimun Tayara, Maimun Khul, Maimun Siabi, ambao habari zao ni nzito. Sasa huwezi kujua, au kapigwa uchawi.
Naam.
Kuna watu wanapigwa uchawi kwamba asiamini yoyote katika mambo ya tiba, kwamba huyu mtu nisimfate, huyu mtu kadha.
Tayib.
Na yule mtu anatibu kwa Qur'ani. Sisi tumeambiwa tufuate nini kama Waislamu? Qur'ani ndio inayofukuza majini mahaba, majini ashiki. Na washukuru wote wanaoangalia KTV online na wakaweza kuleta comment. Naziona comment zenu na nazifanyia kazi na nakuombeeni dua, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri mlio comment vizuri na wanao comment vibaya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awape tawili, wafunguke akili zao, wafahamu faida ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu awape mwangaza.
Na waepushie na majini mahaba hao kupata na maashiki na mazaituni binti Bili.
Mahaba na maashiqina
Shekhe, tunapozungumza kwa hakika kuna sahibi yangu mmoja, yani nimefarijika sana na tumepata ule mwarobaini au njia panda.
binti Ibilisi.
Yeye ana matatizo kwa maana ndani hakai na wake. Yani kila akioa basi mke hakai naye. Yani anakuwa katika ile hali ya kumwacha. Shekhe, nauliza kama ifuatavyo, ni kwamba tunaambiwa hawa majini binadamu wanapata watoto kutoka kwa majini.
Ndio.
Sasa je, tunataka kujua hii ni kweli?
Unajua kuna watu wanawake wanaota usiku wanajifungua watoto, na huyo ukimtizama dalili zake anazo zote za jini mahaba. Yani yeye ana ndoto zile za kuingiliwa katika njia iliyokuwa sio, ana vile vile anaota anapelekwa mabaharini, na vile vile akikutana na mumewe katika tendo la jimai anaumia sana, maumivu makali katika tendo la haki. Unafahamu eh? Huyu jini mahaba wala hata kitochi. Sasa anazaa watoto au anajota mjamzito, au mwingine anaota ananyonyesha watoto, hali ya kuwa kukishafungwa kizazi, huku hazai kinadharia, hana mtoto, kaolewa miaka 3 4 hajapata mtoto.
Naam.
Ama anapata watoto lakini watoto wanakuwa ni watu ambao wasiosikia, watundu sana kupita maelezo. Kumbe jini mahaba ndio kaingia katika ile ndoa ya watu, kwa sababu majini wana wivu kama binadamu. Vile unavyokaa na mkeo mzuri unampenda, na hili inakuja, kwa nini huyu ana mke mzuri?
Ala.
Ndio maana katika kila kitu Mtume wetu Muhammad kaeka dua. Hata ukimwingilia mke wako katika tendo la halali una dua yake. Ukienda chooni kuna dua yake. Kwa nini? Kwa sababu chooni kuna jini.
Jini mbaya katika masubiani anakuwa aswadun, anaitwa jini mweusi, anakaa chooni, mfupi hivi, mweusi mnene. Huyu akikukumba shekhe, ukianguka chooni unaweza usinyanyuke tena juu, ukapata stroke ama ukafa. Haya tutayazungumza siku za mbele, lakini leo tunazungumzia mahaba na athari zake.
Katika vipindi vingine.
Anakupiga katika uchumi. Mara nyingi ukiwa na jini mahaba huna maendeleo ya kimaisha, maisha yako yanazorota, kila unalolifanya silo, utaomba kazi hupewi, utakwenda mahali utaambiwa unanuka, ondoka. Yani huthaminiki. Hata mkeo atakuthamini unavyomoa, baada ya kumoa hakutaki hata kukuona, anaona kakosea, kwa nini nimeolewa na huyu? Na wewe unaona umekosea, kwa nini kamuoa? Mbona na kasoro nyingi sana yule, nimemuoa kwa nini? Kumbe jini mahaba limetawala katika mwili wako na katika ngozi yako na nyama yako, linatakiwa litolewe kwa Qur'ani. Hakuna kitu chengine ila Qur'ani ndio itamfukuza jini mahaba.
Inshallah. Na jingine ni kwamba shekhe, kuhusiana na swala hili la jini mahaba na hususan katika swala lile la safari, hapa ndo pahala pake. Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba katika ndoa zao lile swala la safari linakuwa sio zuri. Sasa je, kwa mujibu unavyozungumza, huyu jini mahaba naye anakuwa anachangia pahala hapo?
Jini mahaba anatumia utaalamu ambao Mwenyezi Mungu kampa ujuzi wake. Majini wana ujuzi wao, kama sisi tulivyo, kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna watu wana falsafa, na kuna kila mtu ana yufadhiluna ba'dhukum ala ba'd, kila mtu kamfadhilisha.
Naam. Tayib. Ndio.
Sasa jini mahaba katika mambo ya safari ya ndoa, nazungumza hii kikubwa kwa sababu kuna watoto wanatizama KTV TZ Online, hii ni fahari yetu, wanaangalia.
Tayib. Naam. Tayib.
Sasa tunazungumza kikubwa kwamba ukiona dalili kwamba mkeo hakuna mapenzi, ile mawaddatan wa rahma inaondoka, jichunguze, unaota nini na unaona vitu gani? Huyo ni jini mahaba, anaharibu jimai, anaharibu ndoa, na haribu familia kwa ujumla.
Asante sana. Anaharibu ndoa, anaharibu familia kwa ujumla. Hakika ni kwamba mada ni moto na mada ni tamaman sana kuhusiana na swala hili la jini mahaba, na lina uchambuzi mpana sana kuhusiana. Sasa shekhe, tupo kidogo katika ukingoni mwa kipindi kwa sasa. Ni kwamba nataka utueleze au kuweza kuwasaidia hawa watu ambao waliokuwa na jini mahaba, au sio kama ni bado mapema, tunawasaidia vipi? Kwa sababu wanateseka sana na wanaumia sana katika hali hii, hususan kimaisha.
Aiwa.
Mtu anataka kuuza nyumba yake inakuwa ni mtihani. Mtu anataka kufanya jimaa inakuwa ni mtihani. Vipi hapa Sheikh?
Shekhe, watu wanataka kuuza viwanja.
Naam.
Mtu ana kiwanja chake kizuri, hot cake, anaambiwa hichi bwana kinataka kiasi kadha, tena atauza chini ya bei ya kawaida iliyozoeleka, lakini hauzi.
Tayib. Naam.
Na mtu mwingine atauza kiwanja mahala ambapo hata sipo na akauza, kumbe tiba yake nini?
Naam.
Ramad, ule mchanga tu wa pale, pembe nne za mchanga wa kile kitu unachotaka kukiuza, halafu ule mchanga unaosomea aya maalum.
Naam.
Katika moja ya aya nitataja aya mbili, moja walakinna Allah rama, inamalizia idhramait, ile Mtume sasa walitupia maadui, kwa sababu kama kumefanyika sihri, ukisoma aya hii katika ule mchanga ukarudisha, basi sihri ya pale inaondoka, kama Mtume alivyosoma huu akawamwagia wale makafiri wakalala wote, Mtume akapita bisalama.
Ndio. Naam.
Sasa unataka kuuza kitu upate mjuzi anajua kwamba hapa pamefanywa uchawi ama kuna jini, lakini haihusiani na jini mahaba, japo anatia ufukara jini mahaba, anatia ufukara, lakini atamshirikisha jini maalum anayesimamia ardhi.
Yeye yani anamshirikisha mwenziwe. Kumbe wanashirikiana hawa.
Ndo sana serikali yao maalum majini.
Ala.
Sio kazi zote anazifanya yeye. Yeye anakuwa mahaba, anataka atimize lengo lake, lakini vipi huyu ana nyumba huyu na hii nyumba anataka kuuza ili ajitibu.
Tayib. Naam.
Sasa anamsimamisha jini maalum, ule jinul baiti, wale wanaokaa katika majumba.
Jinnul Baiti na mashirikiano nao. Inshallah mpenzi mtazamaji, ni kwamba endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online. Mada ni moto na mada ni kabambe, ambayo kwa hakika shekhe hapa anaozungumzia kuhusiana na masuala ya jini mahaba. Shekhe wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa kipaji na hii ni fani, na hata mambo aliyozungumzia ya Ramad na mengineyo, kuna mambo yake. Kwa hivyo inshallah wasiliana na Sheikh kupitia mawasiliano ambayo yapo hapo kama unavyoangalia mtazamaji wetu mpendwa, au vile vile kwa wale ambao wako Zanzibar au hata ambao wako popote pale, unaweza ukafika pale Shifaa Herbalist Clinic ambapo Sheikh ni kituo chake maalum, anapatikana kwa tiba mbalimbali za majini hayo ya aina mbalimbali na mambo mengine kadha wa kadha. Endelea kuwa nasi kutufuatilia kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu, na mimi huongezea neno kusema kwamba ni fahari yetu kweli kwa mambo ambayo unayoyapata kupitia KTV TZ Online. Na mpaka hapa ndio tutakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Endelea kutufuatilia na kusubscribe katika YouTube kupitia KTV TZ Online. Subscribe hapo.
Itakuwa mambo yako tamaman. Mpaka mara nyingine tena, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Wa ila liqa.